On the streets trying to find some people to ask questions about whatever knowledge they have on menstrual health. Now walk with me through this. Here we have these guys. Saseni? Naitwa Ruth. Edwin na the others. So nilikuwa nataka kuuliza kwa hizi vitu kuna vitu unajua? Ukiangalia kwa hizi vitu zote kuna nini unajua?
Iko sawa.
Unaweza angalia?
Hii nini iko
Hiyo peke yake ndo unajua?
Sawa.
Yeah, the underwear. So unaweza niambia hii pad inatumika kufanya nini? Kwa hedhi unajua venye wanavaa? Okay, ushaiona demu yako akivaa pad? Oh, okay. Sawa. Huwezi guess ni nini? Hii. Hata huwezi sema labda kama ni mnunulia ama kitu kama. Na wewe sasa ujiongea. Haya, kwa hizi vitu zote unajua nini? Haujui zote?
Labda hii ya
Hii ni ile wanaume. Sasa hii ya wanaume.
Uko poa? Sasa nataka uniambie hapa ni vitu gani unajua hapa hivi? Sauti kidogo. Ehe, hii ya pili.
Naona kama ni
Hii ya pili na ya tatu.
Bwana ni
So hii ya pili panty na pia ni panty.
Hii ni mask.
Hii ni mask. Na hii hapa ni gani? Hii ya yellow.
Hii hata sijaiona.
Uko sure hii hujawahi ona mahali?
Sawa?
Ukiangalia poa inakaa iko na tushimo, iko na tushimo shimo hivi, inakaa kazi gani? Ama inakaa nini?
Sijaiona. Kusema ukweli sijaiona.
Hii hujawahi ona kabisa kabisa.
Kabisa.
Ah, sawa sawa, asante.
Karibu.
Ah, fresh.
Sasa mimi naitwa Mike na wewe unaitwa
Naitwa Margaret ama Mama Vicky.
Margaret ama Mama Vicky. Asante sana. Sasa nina maswali machache kwako. Je, unaweza kujua hii ni ile ya?
Ya wasichana wanatumianga wakiwa na mwezi yao.
Okay, hii ni hiyo. Haya, na hii ingine unaweza kujua ni nini?
Hii sijui.
Hii. Hii haujui.
Hii sijui.
Haya. Na hii unaweza kuniambia ni nini?
Hizi mbili ama hii moja?
Moja yote tu, si unaona zinafanana? Unaweza haujui ni nini?
But sijui ni nini hizi.
Haujui ni nini?
Sijui ni nini hizi.
Haya, asante sana. Sasa Margaret, nilikuwa nataka kukuelezea kidogo kuhusu hivi vitu ambavyo umesema haujui. Hii
Utoke.
ambayo nakuonyesha sasa inaitwa reusable pad. Ndio. Hii ni pad ambayo unatumia, lakini baada ya kutumia hautupi. Unaenda unafua, alafu unatumia tena. Hii ukitumia unatupa, unajua hivyo. Lakini hii ukitumia hautupi. Unafua alafu unatumia tena. Lakini usafi unahitajika kwa hali ya juu. Kisha hii inaitwa menstrual cup. Hii menstrual cup inatumika pia vile ambavyo tunatumia hii. Hii cup una insert. Ukiinsert kisha ikisha fika kiwango, kwa sababu ina viwango ambavyo vimeonyeshwa, unatoa, unamwaga, then unasafisha, unarudisha. Hii menstrual cup. Ile material imeitengeneza si material harmful kwa mwili wa mwanadamu. Ni material ambayo ni friendly. So unatumia, alafu unaenda, unamwaga, unasafisha, unarejesha.
Na at the same time utakuwa unatumia na hii.
Hapana, hii kila moja unatumia kivyake, kila moja kivyake, wakati wake, vile unavyotaka.
Wakati wake.
So wewe ndio utachoose ni gani ambayo unataka kutumia.
Mimi I think kama ni mimi nitapenda hii ya kufua.
Yes. Ungependa hii ya kufua. Kwa nini umependa hiyo ya kufua?
Juu naona ndio rahisi kutumia. Juu naona kuinsert hii labda itakuwa difficult kwa watu wengi.
Yes.
Juu kama mimi sasa naweza shindwa kuelewa vile nitakuwa naiweka, alafu itakuwaje comfortable ati yani hiyo brand.
Haitoki, unaona?
Yes.
Sasa hii ndio mzuri juu ni comfortable, ukifunga uko sawa. Hata kama for example ni mimi nikiwa hapa kwa kazi, sina matatizo yoyote. Nitakuwa tu niko comfortable.
Kwa hivyo kwako wewe una prefer kutumia reusable pad kuliko cup.
Kuliko hiyo cup. Ninge prefer hii kushinda cup.
Asante, asante sana Margaret.
Yeah.
Nimeshukuru sana.
Phyllis Wanjiku is my name. I am the FIDA International MHM Ambassador. That means the Menstrual Health Management, where we talk about women and girls, about menstruation process and making sure that everyone understands that menstruation process is normal and biological. Follow me as we discuss more on the various menstrual products. As we discussed earlier, there are various menstrual products that women and girls can use, and we are here to discuss them more. Here is my bag that contains the materials that we have, and we are going to show you one by one on how to use them. Number one, we are going to show you that there is a pad out there that you can use. So this is a disposable pad that when you are using it during your menstruation process, you use it, and at the end of the day when you finish, you roll it up and you put it nicely back, you roll it back with its papers nicely, and then you put it back to its paper, and then you dispose it either in the, you dispose it into the dustbin where it belongs. So we have number two, which we are going to show you. This is a reusable pad. It's also called a cloth pad. So this one is, you can use it again, and once you have this pack, you can use it in a year. So once you buy like in January until December is when you will dispose them. So you wash them, you clean them. It has a button, you attach it to your panty like this, and then once you're done again at the end of the day, then you reattach it back like that, and then you store it back nicely. When you go home, you wash, and then you clean it nicely, and you hang it somewhere and air dry it properly to avoid you getting any bacterial infection or any yeast infection. And then once it's dry, you're going to reuse it the next day. So that is our reusable sanitary towel. So we have another one which is called a tampon. So we have a tampon. This is another product out there that you can use. This tampon is used by women also, and you insert this tampon inside your vagina during the menstruation process, and when it's full, it's like when I'll use this simple glass, it sucks in the menstrual fluid from your vagina like that, and then when it's full like this, you pull it down and then you dispose your tampon. Then we are going to the final product, which is the menstrual cup. Many people think that it's new, but actually it has been there in the market for a very long time. It's only maybe in Kenya or in East Africa that we think it's new. So this is a menstrual cup. A menstrual cup, this one is from Lunette, from Finland, and this is how it looks like. So this cup is used also in the menstruation process. Your menstrual fluid gets in here once you put it inside your vagina. So this cup has several features. It has holes which suctions out the air out of the vagina so that it can tighten inside your vagina. Then you can use two methods to put your, you can use this C-fold to insert, and then it will pop out like that. You'll hear the pop sound, so it means it has stayed well, so it doesn't leak. Once it opens up like this, it doesn't leak. This cup also has a stem. This stem, you don't pull it like that because you might spill the blood everywhere. So you only insert and you remove using the rings. So this tail you can cut 1, 2, or 3, depending on how comfortable you are. And thank you for this, because now I believe that our menstrual health management will improve, because you have all the products in this time and this time of lockdown that you can choose among the 4 or 5 That you can use this time. Thank you.